Chochote. Alinifukuza, sijavalia hata suruali, nilikuwa nimelala, sina hata plan. Sasa mimi nani atanisaidia?
That is a Kenyan domestic worker in Saudi Arabia who tried to quit her job after 3 years. She says her employer kicked her out with nothing but the dress she was wearing. She's been stuck for the last 6 months at a deportation detention facility without pay. She cannot fly back to Kenya because her employer has not filed the paperwork and has all her belongings, her phone, her clothes, every single thing.
Sasa mimi nitamripoti wapi? Na Alfred Mutua anaendelea kusema kuna kazi Gulf. Kazi gani Alfred Mutua anasema iko Gulf? Na hata hakuna kwenye unaweza sema umekosewa. Sasa kama huyu bosi wangu mimi nitamripoti wapi? Hii ndio nguo yenye mimi niko nayo. Sasa mimi nitafika JKIA kama nimevalia tu hii nguo venye iko hivi?
I shared a complaint by some Kenyan workers in Saudi Arabia. Then they were threatened.
Ukiwa umefanya vitu kama hiyo pia una risk job yako. Siuongee tu na mimi.
So they're essentially getting threatened to come forward and reveal who spoke to me or they will lose their job.
Kwa sababu this might cause a lot of problem. I don't know. Ikishaingia kwa government, mimi the best I can do ni kuhakikisha wewe umetuma hii message, I'll bring you back. So kindly, kama mtu ana shida, can you deal with us as kama kampuni, kwa sababu si ndio tulikupeleka, si Larry Madowo. So kwangu tu ninauliza tu kama kuna mtu ameandika adeal na mimi because ikienda juu sasa imeanza kutrend huku.
I've been speaking to caregivers and CNAs or certified nursing assistants. They went there as part of a government program by different agents. And they say that they work in slavery like conditions. They deal with rampant racism. They don't even have days off and they don't know who to complain to.
Ikiwa unaona hawakulipi na wakuweki vile unataka, karibu, it's open, unaweza rudi.
You see that system of fear that they live under, of threats, of intimidation. If you speak up, tutakutuma nyumbani.
Hili ni gereza la Saudi Arabia, Kingdom of Saudi Arabia. Miezi 6 ndani ya deportation, dera bila bra, bila chupi, hakuna mshahara, yani that no payment ambazo zinapeanwa kwa huyu mwanadada yetu, na kusafiri na dokumenti zake zile stakabadhi zake zote ambazo zingemwezesha labda ye aweze kusafiri, zote pia zimeweza kuzuiliwa na yule ambaye bosi wake. Bosi amekatalia mizigo yake yote ambayo mwenyewe alikuwa amejinunulia pamoja na ile ambayo aliingia nayo pale Kingdom of Saudi Arabia. Kiukweli inahuzunisha. Binadamu gani yule ambaye atafanyishwa kazi kama punda ndani ya miaka 2 ama zaidi ya miaka 2 bila jibaa, bila kuenda ofo, yani bila kupata muda wa mapumziko ama bila kupata wakati wa yeye kunyosha viungo vyake halisi? Binadamu gani yule ambaye atafanya kazi miaka 2 ama zaidi ya miaka 2 bila kuona jua ama bila kupigwa na jua nje hadharani? Binadamu gani yule ambaye atafanya kazi miaka 2 ama zaidi ya miaka 2 bila kuwasiliana na familia yake ama bila kuongea na watu wake wa nyumbani aliowaacha? Ni binadamu gani yule kamili ambaye endapo atakuwa mgonjwa hakuna matibabu makubwa anayopewa isipokuwa ni Panadol peke yake ambayo ndio dawa yake na ndio bado daktari wake mkuu ndani ya nyumba? Just the other day tuliweza muona yule Muganda ambaye ndio nimekuwekea video yake hapa, ambayo alikuwa ni mgonjwa mahututi hospitali. Na hivyo basi wale mabosi wake wakawa wanamlazimisha awezi kutamka ama kuongea in a way that watatuma ile voice note kwa yule agency ambaye alimleta ndani ya pale Saudia, ili awaonyeshe kuambia ya kwamba huyu ni mzima salama salmini hapa alipo. Hivyo basi Muganda ikamlazimu kutuma voice note ambayo aliongea Kiganda. Kiukweli hatuwezi tukajua kama aliwaambia wazazi wake ama aliambia ile ofisi yake, management yake, vile alivyokuwa ameshurutishwa na wale mabosi wake wa Kisaudia ama aligeuza maneno yake. Kiukweli this is not right, and if you see this is right then you are not a human being, yani wewe hauna utu kabisa. Swali kuu tulilokuwa nalo sasa sote tutajiuliza ni nani atakayejitokeza ili kutetea hawa watu wetu, ama ni yupi kwenye serikali atakayesimama kidete ili kuja wazi hadharani na kuja kutetea hawa madada zetu wanaofanya kazi ndani ya Saudi Arabia, kwa sababu mara nyingi sana tumeweza kuona serikali ikitumia watu baadhi kadhaa huku na huku wa kuweza kuongelesha Serikali ya Saudi Arabia ili iweze kuangalia ni nini ambacho kinawafanya mpaka wale madada wa kutoka Kenya ambao wanafanya kazi ndani ya Saudi Arabia, na sio wa Kenya peke yake, tukuwe makini ya kwamba hawa ni wasichana ambao wametoka especially East of Africa, yani Afrika Mashariki. Watu wengi ambao wanafanya kazi ya ndani ya Saudi Arabia, kazi za ndani ya nyumba, wengi wao ni wa kutoka East Africa, yani Kenya, Uganda, Tanzania, ndio wengi ambao wamejaa ndani ya Saudi Arabia ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba. Na hawa tatizo lao kubwa, wasichana wetu wanaenda kule wakijua wazi kabisa target yao ni sababu ya kutafuta maokoto, lakini mwisho wake inageuka sasa, instead watafute maokoto, hao ndo wanatafutwa maokoto, wanapoteza maisha yao kiholela kwa njia ambayo isingeweza kueleweka ama yani kuelezewa, ili mtu aelezewe ya kwamba huyu msichana alikuja akafanyika ABCD, ndio maana akapoteza maisha yake. Ama vile visanga ambavyo wanafanyiwa maskini, ukielezewa ni hivi na hivi na hivi, kiukweli hauwezi tamani hata siku moja ukaingia kwenye lile jiji ya la Saudi Arabia. Nimependa sana nilipoona mmoja wapo ambaye alikuja akacomment na kusema ya kwamba sio sote ambao tunateseka huku, wengine tunafurahia maisha ya huku, ndio maana tumekaa tukienda nyumbani tukirudi. Wengine tuko na miaka zaidi ya 10 tumekuwa watu wa kupanda ndege na kurudi mahali hapa hapa, kwa sababu ndipo panapotupa maokoto na ndipo panapofuga familia zetu. Si uongo, ni ukweli, ni uhakika na hajadanganya kabisa. Lakini je, wale wanaopata furaha na wale ambao wanateseka ndani ya Saudi Arabia, jaribu kuangalia ile percentage, ni kina nani ambao wanaumia wengi sana na ni kina nani ambao wanafurahia wengi sana? Ni kundi lipi haswa ambalo linapata mateso zaidi, ama ni kundi lipi haswa ambalo linafaa liangaliwe ili lishughulikiwe mapema waweze kupata amani kule ambako wako? Kiukweli pesa wanayoituma madada zetu kutoka Saudi Arabia ni pesa ingine tamu sana, yani ni pesa ambayo yeyote yule ambaye yuko nchi za Afrika akishapatana nayo atafurahia, kwa sababu ni pesa ambayo itamsaidia, ama ni pesa ambayo labda hakuitarajia endapo yule mke wake, dada yake, mtoto wake ambaye amesafiri Saudi Arabia angeweza kupata ile pesa laiti angekuwa anafanya kazi ndani ya Afrika. Lakini tatizo kubwa, hawataki kujua kile kitu ama vile vituko ambavyo hawa madada zetu ama hawa wake zetu ama hawa watoto wetu wa kike wanayoyapitia kule. Wallahi, natamani watu wangeweza kufahamu vile vitu ambavyo hawa wanapitia. Kiukweli tungeweza kuheshimu ile pesa yao na tuombee Mungu kila siku ya Mungu ya kwamba wapate ulinzi wa Mwenyezi Mungu ili warudi nyumbani salama salmini. Kila mtu anajaribu kwa uwezo wake kujaribu kuwatetea ili wapate usalama, kwa sababu wengi wao wameenda kule na intention ya kutafuta mokoto. Mwenyezi Mungu azidi kuwasaidia, Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda, Mwenyezi Mungu aweze kuwaokoa ili warudi makwao salama salmini. It's KG Chipande guys, please make sure to subscribe, like and share this video.